Binafsi pia ni miongoni mwa watu ambao huwa wakati mwingine naingia DART naona na nafurahia huduma zinazotolewa na ninyi wenzetu. Na nilikuwa nazungumza na mkuu wa idara ya utumishi, kama nitakuwa sijakosea, nikasema moja kati ya vitu ambavyo mmevifanya vizuri na kutubadilisha mitizamo yetu wa Tanzania ni pamoja na kuweza kucontrol foleni, namna ya uingiaji kwenye yale magari, kwamba ukimkuta mtu kwenye kituo sasa hivi kakaa, anajua zamu yake ya kuingia, anaingia, of which ni kazi kubwa sana DART mnaifanya na watu wanaona na tunaona namna gani ninyi wenzetu mnafanya. Lakini pia msiogope kukosolewa. Watu sisi wakati mwingine tumekuwa tukiangalia mambo yaliyo mabaya zaidi kuliko kusifia watu wanaoyafanya. Lakini wakitukosoa tukubali kukosolewa ili twende mbele zaidi ya pale tulipo kwa wakati huu. Otherwise tuchape kazi. Serikali hii ya Tanzania ni ya sisi sote. Kwa hiyo tukifanya kazi vizuri DART, maanake tunaing'arisha Tanzania yetu. Lakini pia mtu mmoja mmoja usije ukawa kikwazo cha kufanya taasisi iende. Yaani anasema don't be an obstacle at anyhow kwenye taasisi. Ukiwa kikwazo cha taasisi, manake unaleta picha tofauti duniani dhidi ya taasisi. Sasa unajiuliza, hivi hii taasisi ikiwa na picha mbovu, mimi nafaidi nini? Na je, mimi mmoja nikitengeneza picha nzuri ya taasisi, manufaa yake ni yepi? Unakuja kuona manufaa ya kutengeneza picha nzuri ya taasisi ni makubwa zaidi ya kutengeneza taswira mbovu ya taasisi.
Kwa pamoja. Haya, moja mbili tatu, twende.